Yeah, it's that Z super no Shima flow. Yeah. It's that Z.
Shirika la wambea duniani Shilawadu wanakuambia huko mtaani mambo ni moto, mambo ni fire mjomba. Nikawauliza kwa nini mnasema mambo ni moto? Nikajibiwa kwamba tusipoangalia ndugu yetu anapelekwa mahakamani. Nani tena huyo? Chibu atapelekwa na nani mahakamani? Na Nay wa Mitego. Maswahiba hao. Unakumbuka ile ngoma yao? Hivi ni MC mnachoimba kitu gani? Mara bangi mara miruzi oyo. Nay wa Mitego ana wimbo unaitwa Makuzi.
Ipo mjinga utaki kuuliza, pia we ni maku. Waka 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 waka.
Diamond amefyatua kibao na Rick Ross wa Marekani, ametumia hiyo waka waka katika wimbo wake. Sikia hapa kidunchu. Mambo ni hivi, mambo ni moto.
Hello.
Mzee baba,
Eh, niambie.
mzee baba,
Eh, niambie. Nani?
ndugu yako hapa wa damu kabisa, jirani kabisa, anaitwa Sudi Brown.
Niambie Sudi.
Poa, wapi hiyo?
Mimi niko zangu mitaa ya home.
Fresh sasa. Hapo ndo unajipanga na mafaili yako kwa ajili ya mahakamani.
Mahakama ya nini tena?
Sinasikia unampeleka nani Chibu mahakamani?
Kisa sababu ya msingi ni nini?
Si nimesikia Free Nation mnampeleka mahakamani Diamond.
Unajua, ukizungumzia Free Nation hayo ni masuala ya uongozi. Viongozi wao wanajua wao wanahitaji nini, lakini mi sio mzungumzaji kwenye hilo, umenielewa? Labda ungetafuta viongozi wa Free Nation wao wanaweza kuzungumza. Mi sio mzungumzaji. Chibu mshikaji wangu na tutaendelea kuwa washikaji. So kwenye masuala hayo ya matamko sijui nini kuzungumza, wanazungumza viongozi wao wenyewe. Watafute viongozi, tafute Bilali, tafute Joe, mtafute Isiaka, waongee nao, wao watakwambia.
Bonyeza nyota kisha 9 kupata mwito huu.
Mzee baba,
Niambie mzee, vipi?
poa poa, ndugu yako bwana hapa Sudi Brown.
Ah, Sudi, niambie mzee.
Naongea na Bilali, si ndio?
Eh, unazungumza na Bilali.
Msemaji kutoka kambi ya Free Nation.
Naam, niambie mkuu.
Poa, da. Hapa nilikuwa napitia pitia hapa taarifa mbalimbali za mjini, naona mambo ni fire.
Kuna nini tena?
Nimesikia mnampeleka mahakamani WCB, yani Diamond.
Hilo jambo kuhusiana hilo jambo la mahakama bado hatujalitolea maamuzi kwa sababu bado tulikuwa bado vikao vinakaa na kamati zote za mashauriano tunakaa kwanza tunalijadili, kwa sababu lengo letu sio kwamba kukomoa, lengo letu sio kuleta tafarani kwenye mziki wetu, hapana. Lengo letu ni kuweka sawa. Hata kama mnafanya mziki uende mbele kimaendeleo, lazima kuna kuwepo kuna mashauriano ya kuzungumza, mnakaa mnazungumza kitu kizuri, kwa sababu unaambiwa kutoa shukrani kabla inakuwa ni vyema zaidi kuliko pale ambapo linaingia swala kwenye matatizo, kwa sababu kumbuka, Free Nation ni uongozi kama ulivyo uongozi wa lebo nyingine za mziki, kwa sababu watu wanaweka pesa. Kwa hiyo mnapoweka pesa mnategemea kupata pesa, sio kwamba mnategemea kwamba mwekeze ili ni kama hivyo nimpate pesa. Kwa hiyo mnakaa mnaangalia hilo jambo limeleta damage kiasi gani kwenye kazi yenu. Kwa hiyo kama tutapima intensity ya damage ambayo itakayokuwa imetokea, tutaangalia na tutashauriana kabisa kwamba bwana, sheria zifuatwe na mziki wetu uendelee kwenda mbele. Sisi tunafurahi mziki kwa unaenda mbele, lakini kuna baadhi ya vitu zifuatwe.
Okay. Hapo ni damage ama ni promotion?
Ndio. Unajua kitu kimoja, sisi Claim zimekuwepo kwamba watu wameona kwamba hili swala wanauliza, bwana nyinyi Free Nation, hili swala mna mawazo nalo gani? Kwa hiyo sisi tumekaa tunasubiria wenzetu wa upande wa pili waseme kuna jambo gani ambalo linaendelea, ni kwa nini kitu kama hichi kimetokea.
Kuna huku mmewapelekea labda taarifa zozote au?
Taarifa rasmi tutawapelekea kwa sababu tumewapa muda. Najua unapotoa muda wa discussion, unatoa muda kwamba uangalie labda wenzetu washikwe na mshipa wa aibu waje mezani kwamba tuzungumze, lakini kama muda ambao tumeutoa hawatafika mezani, basi sisi kamati tutashauriana na tutaita waandishi wa habari, tutazungumza nao kwa ukubwa zaidi kwamba hili jambo limefika eneo hili, kwa hiyo uamuzi ambao tumeuchukua kwetu sisi ni huu, na walalamikia ambao tunawalalamikia kwenye hili haki miliki ni hawa na hawa, kwamba wamekubali kionjo kingine ambacho kimeshawahi kutumika ni hatimiliki. Umeona, chenye hatimiliki kutumika kimaslahi mengine ya kibiashara, kwa sababu kuna chembe chembe za kibiashara. Unapoona chembe chembe za kibiashara alafu kazi yako inatumika pasipo kuwepo kwa acknowledgement yote, kwamba tunasema kwamba toa appreciation kwamba yes, hichi kitu nimekifanya ni kutoka kwa mwenzangu fulani, mimi namshukuru sana, lengo la kupeleka mziki mbele. Kwa kama anapeleka mziki mbele, nimemshukuru, ni mkali sana, amenipa nafasi. Kwa hiyo mziki una shine hivyo. Kwa hivyo kama unashindwa kutoa appreciation mwanzoni before kama hivyo, tunaona kwamba ni ukorofi. Kwa hiyo kama mwanadamu anapungukiwa hekima, basi sheria na mamlaka na taratibu nyingine zipo zitafuata.
Nimesikia kuna watu wanazungumza kitaa kwamba wanasema Waka Waka iliwahi kutumika na Shakira.
Hatukatai phrase word kutumika, lakini tunachokiongelea is a melody ambayo imetumika. Melody iliyotumika imetumika kwenye nyimbo wetu wa Makuzi, kwamba ile ni melody, kipande cha kwetu sisi kimekopiwa kikatumika katika sehemu nyingine ya kazi nyingine ya sanaa, kwamba tunaona hichi kitu kwamba hichi ni cha kwetu, claim yetu. Unajua kulitamka neno Waka Waka na kulitamka kwa style nyingine inakuwa ni maneno mawili tofauti, ni ladha tofauti.
Halo.
Babu Tale, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu yako wa damu naitwa Sudi Brown hapa.
Naam, nakusikiliza sasa. Ndugu yangu wa damu.
Bana, nimekupigia kuhusiana na lile sakata la record label ya Free Nation.
Umefanyaje?
Wamedai kwamba mmetumia kipande cha wimbo wao katika wimbo wa Diamond na Rick Ross.
Ehe.
Sasa nikasema hapa nikupigie, unajua ya mambo kabla hajaenda mahakamani huko, labda mnaweza mkakaa mezani mkayasoti.
Wamedai. Basi kuongea na wewe sio kusoti, lakini kuongea na wewe ni kuchochea mambo, ndio.
Eh?
Kuongea na wewe si kusoti, kuongea na wewe ni kuchochea mambo, ila kama kuna jambo nadhani wasanii wenyewe wataongea au sisi tutaongea na waongozi wa Free Nation au kama kuna lolote, lakini kuboresha kazi ni haki ya msanii pia, lakini mwisho wa siku ni kwamba kama wewe umesikia kuna sakata ambalo mimi sijalisikia, maana yake shilawadu
Na swala la msondo vipi lile lilisha?
Lipo vile vile ulivyolisikia.
Ai, kesi hizo zikienda mahakamani mbili sitakuwa fire hiyo.
Amedaiwa ni tajiri wewe.
Umesema?
Amedaiwa siku zote tajiri, maskini shakusikia anadaiwa.
Maskini ana nini?
Ana nini mpaka adaiwe?
Meneja wa Diamond ana maneno huyo Babu Tale.
You heard?
Mwendo kasi. Yeah, it's that Z super no shima flow.